Pitia bwana kwenye maisha ni nyingi sana kwa si vijana. Ujue si ni vijana tunadhalilika sana sababu bado ni watoto, sijui au sina, yani sina nikwambiaje yani. Kwa jina naitwa Atibu Osman Ali, natokea Kibada Mwera Darajani. Kazi yangu mimi ni fundi welding, kuchomelea maana yake. Tunapatikana Mwera Darajani, lakini changamoto za kupitia bwana kwenye maisha ni nyingi sana kwa si vijana. Ujue si ni vijana tunadhalilika sana sababu bado ni watoto, sijui au sina, yani sina nikwambiaje yani. Changamoto kubwa nilopitia kwenye ufundi, yani nilishangaa sana. Kuna bosi wangu mmoja hivi nilifanya naye kazi vizuri, lakini dakika ya mwisho amekaa kama miezi mitatu hivi, kuna kitu kikaribika, yani ni kitasa. Bwana yule bosi wangu mimi kanipigia simu ananiambia, bwana wewe kitasa chako ni kibovu. Kwa hiyo kwa maana kwamba nikamwambia blaza, kama mimi kukusaidia wewe nunua kitasa tu, mimi nitakuja kukutengenezea, lakini hakunielewa. Oh bwana, kama wewe mbishi, lakini kesho mimi nataka kitasa changu kiwepo na mlango wangu ufunge. Kesho asubuhi kama mida saa 4 hivi nikapigiwa simu na namba ngeni. Wewe ndo Atibu? Nikamwambia eh, ndo mimi, hujakosea. Oh, mimi naitwa afande fulani, unahitajika kituoni. Nikaona da, kituoni nakosa gani? Akanikatia simu, nikaona sio swala kwenda kituoni, maana kwamba mimi sio mwizi na sio jambazi kusema nikatae kituoni kule, unaweza kumsikiliza mtu na akakupa majibu yote na ukarudi tu. Sema kweli mimi nikatoka hapa nikachukua pikipiki nikaenda hadi kituoni, nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Tulipofika kituoni tukaongea ongea pale na afande, dakika ya mwisho akasemaje, oh mimi nataka mlango tu tengenezwe. Fanya kazi tufanye kazi. Umeniamini na mimi nakuamini. Dakika ya mwisho sasa mambo yanakuwa kama hivyo, nakuwa sio vizuri. Naongea sana mabosi wetu, tunawapenda sana. Kusema kweli bwana, kuweka ndani ilikuwa sio kweli. Na si bado watoto tunatafuta. Msikute tupo mtaani huko, mkoa wao katupiga mawe akasema huyu ni mwizi, lakini hapana, sisi tunapambana kwa ajili ya ofisi zetu kama hizi kwa ajili ya vijana. Nipo na washikaji zangu kibao hapa. Yeah, wote hao ni marafiki zangu sababu wanatafuta. Kwa hiyo sijajua ni nani atakuja kunisaidia mbeleni. So hao tu hapo kibao, wengine wametoka wameenda site, kuna mageti huko wameenda kurekebisha. Sasa hivi tunapiga kazi hata ukiwa uko mbali, sisi tunaweza tukaja huko huko ndani huko tukahamia kwenye site yako tukafanya kazi tukamalizana na wewe tukarudi ofisini kwetu.
Bana, imekaa poa. Pole kwa changamoto, lakini tusikate tamaa.
Da, usijali brother, shukrani sana. Asante sana na wewe kwa kuja hapa ofisini kwangu kupajua. Nashukuru tena na kuomba tena tena uje tutembelee sana bro. Haina noma. Karibu sana.